Katika kitabu cha Paulo kwa Waefeso sura 6 mstari wa 18 panasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Wapendwa, silaha hizi ni kama mayai ambayo hayawezi kutoa vikifaranga bila kuatamiwa. Silaha hizi bila maombi hazileti matokeo. Lakini sikiliza, neno sala limehifadhi mambo mengi sana. Hapa ndipo unifuate vizuri. Sala ni jumla ya aina mbalimbali za maombi. Wanafunzi wa Bwana Yesu walimwambia Bwana Yesu, tufundishe kusali. Hawakumwambia tufundishe kuomba, ila walisema tufundishe kusali. Ndipo akawaambia, akawafundisha sala ya Bwana ambayo ilikuwa imejaa hatua sita. Sala ya Bwana imejaa hatua sita za sala. Kwanza, hatua ya kwanza, maombi binafsi ambayo tunapata katika Wakolosai sura 1 mstari wa 9. Halafu ya pili, maombezi ambayo wenzetu wanaita intercession, ya kuombea watu, Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 5. Ya tatu, dua au nadhiri ambayo inapatikana katika Mhubiri sura 5 mstari wa 4. Ya nne, maombi ya sifa katika Matendo ya Mitume 16 25 26. Maombi ya sifa, yapo maombi ya sifa, labda baadaye tutaleta ufafanuzi. Ya tano, maombi ya shukrani ambayo tunaipata katika Injili ya Marko sura 6 mstari wa 41 na Yohana 11:41. Ya sita, maombi ya vita. Maombi ya vita ni ya kukemea ambayo unapata katika Injili ya Marko sura 5 mstari wa 8 na Injili ya Marko sura 9 mstari wa 25. Wapendwa katika Bwana, neno sala lina matawi sita, ambayo matawi hayo sita, moja ni maombi binafsi, hiyo ni sala. Maombezi kwa wenye shida, hiyo ni sala. Dua au nadhiri, hiyo ni sala. Maombi ya sifa, hiyo ni sala. Maombi ya shukrani nayo ni sala. Hata maombi ya vita nayo ni sala. Wapendwa, maombi binafsi ni wewe kujiombea mwenyewe, ni wewe unajiombea mwenyewe. Hayo ndiyo maombi binafsi. Maombezi ni intercession, kama nilivyosema, wenzetu wazungu wanasema intercession, yani kuwaombea watu wengine, kama vile Matendo ya Mitume 12 pale ambapo Petro alikamatwa wakaingia kuomba, ilikuwa ni maombezi yale. Lakini dua ni nadhiri. Mtu unaweka nadhiri kwamba Mungu akinifanyia hiki na hiki, nikipasi mtihani wangu nitafanya hiki na hiki. Wapendwa, maombi ya nadhiri yana nguvu ya ajabu sana, na maombi ya nadhiri hatari yake ni kuto kutekeleza. Ukiweka nadhiri usiache kuiondoa, ndivyo Biblia inasema. Na watu wengi wamepata matatizo makubwa sana baada ya kushindwa kumaliza kutimiza nadhiri zao. Kwa nadhiri au dua, hiyo ni moja kati ya sala. Sala nyingine ni maombi ya sifa. Maombi ya sifa, wapendwa, watu wanatakiwa kujua kwamba tunapokwenda kuomba wakati wote, unaweza ukaomba ukaomba ukaomba, lakini Roho Mtakatifu akakuingiza katika sifa, ukawa unaimba nyimbo za sifa za kumsifu Mungu. Nimeona mara nyingi hata tunapoombea wagonjwa, tunakemea mapepo, tunakemea mapepo, watu wengine wanashindwa kuelewa. Lakini ukikemea mapepo muda mrefu, umeona haiwezekani, hebu kata maombi ya kawaida, muache yule mgonjwa pale, ingia katika sifa. Maombi ya sifa, wapendwa, sifa zina faida kubwa sana. Sifa zina, mji wa Yeriko ulikaribiwa ni kwa sifa, watu waliimba. Walipoimba mji ule, ukuta ulipasuka kuanzia juu kushuka chini, moto ukalipuka. Kwa nini ukuta ulianzia juu?
Mungu wetu ni Mungu aketie juu ya makerubi. Usingepasuka kuanzia chini. Ni sawa sawa na sanduku la sawa sawa na pazia la hekalu siku zile wakati Yesu anafufuka, zilipasuka kuanzia juu kushuka chini, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu aketie juu ya makerubi. Wapendwa, hayo ndiyo maombi ya sifa. Tunapomsifu Mungu, Mungu anahudhuria na anafanya mambo makubwa. Twende kwenye maombi ya shukrani. Wapendwa, maombi ya shukrani ni muhimu sana, na maombi ya shukrani ni moja kati ya sala. Wapendwa, Yesu Kristo mwenyewe, Bwana wetu Yesu Kristo, tumemwona katika maisha yake miaka 3.5 amefanya kazi, ameomba maombi ya sala mara nyingi. Alipoombea mikate 5 na samaki wawili, aliinua chombo juu, akaangalia juu, akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu unanisikia siku zote, na kwa ajili ya mkutano huu. Hatimaye watu wakala, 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 wakasaza. Yale yalikuwa ni maombi ya shukrani. Amefika kwa Lazaro, yuko kaburini siku 4, mmemweka wapi? Wakahangaika, mmemweka wapi? Wakasema, Baba, Bwana ananuka sasa. Sema hapana, sikuambieni kwamba mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Tunajua kwamba atafufuka. Huyo ni Martha huyo. Tunajua kama atafufuka. Akwambia sio baadaye, ni sasa hivi. Lakini walipomsogeza pale kaburini, kwanza alitoka machozi. Alipotoka machozi wakafikiri kwamba anamlilia, lakini yeye hakumlilia, lakini alitoka machozi kwa kuangalia wale Mafarisayo na Masadukayo wanalia kwa ajili ya uchungu wa yule aliyefariki. Matokeo yake akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu siku zote unanisikia. Wapendwa, maombi ya shukrani ni ya muhimu sana wapendwa. Ndio maana ukimwona Mkristo ambaye hana tabia ya shukrani, basi ujue huyo ana matatizo. Hili nalihifadhi kwa sababu ni somo langu jingine. Wapendwa, ya mwisho namba 6 ni maombi ya vita. Maombi ya vita wapendwa, tunapata katika Marko sura 5 mstari wa 8 na Marko sura 9 mstari wa 25. Maombi ya vita wapendwa ni ya kukemea katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu pepo toka. Katika jina la Yesu Kristo ninakuapisha. Wapendwa, tunapoomba kukemea nguvu za giza hizo, huwezi kuzibembeleza Bwana. Huwezi kuziendea pepo. Bwana, sasa unajua pepo, tafadhali, unajua Bwana, kwa kweli sisi tunaomba utusaidie tu uondoke, kwa sababu litakurarua kama wana wa Skewa. Wana wa Skewa walipopeleka hadithi, oh, sisi Bwana tunakuja kwa jina lile lile ambalo walipigwa wakaachwa uchi. Wapendwa, ndugu zangu, maombi ya vita ni ya kukemea. Ndio maana bubu hawezi kukemea wapendwa. Tumepewa sauti Bwana. Haleluya. Naendelea kuendelea kufafanulia kwamba sala ndiyo imecontain mambo haya sita: maombi binafsi, maombezi, dua, maombi ya sifa. Zote hizo ni sala wapendwa.